Mechi ya tarehe 19 dhidi ya Mashujaa. Baada ya hapo tutakuwa na mechi mbili za Champions League dhidi ya Al Ahly, na hizo ndio mechi ambazo tumeziwekea akili kubwa kwa sasa hivi. Kwanza mechi ya ligi, pili mechi mbili za Champions League. Kwenye kambi yetu mchezaji ambaye ni majeruhi ni Edmund John peke yake, ana shida kidogo tu na shida sio kubwa sana. Alipata knock kwenye nyama na anaendelea vizuri, nafikiri mnaweza kumuona hapo, anaendelea vizuri. Kwa hiyo maana yake ndani ya siku chache naye atajoin kwenye mazoezi pamoja na wenzake. Kimsingi ni kwamba ukiondoa Edmund, wachezaji wote wako fiti. Clement Mzize huyo hapo ameanza mazoezi na anaendelea vizuri, alianza kule Zanzibar, Unguja, akaenda Pemba na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna imani kama alituambia daktari, mwishoni mwa mwezi wa kwanza au mwanzoni mwa mwezi wa pili tunaweza kuanza kumtumia Clement Mzize kwenye pitch.
Ali mmeshashusha vyuma.
Taratibu. Ngoja mmoja mmoja.
Ali mmeshashusha vyuma viwili vya uzito kweli kweli kimataifa. Depu mmemtambulisha leo, lakini Allan Okello siku kadhaa nyuma. Mmeshamaliza usajili au shughuli bado inaendelea?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepatiwa na mtendaji mkuu wa klabu yetu, zoezi la usajili bado linaendelea. Zoezi la usajili bado linaendelea kwa sababu niliuliza pia mimi hilo swali leo kwamba ndio mwisho hapa kwa Depu. Viongozi wakaniambia bado kuna sajili nyingine zitaongezeka kwenye timu yetu. Lengo ni kuhakikisha tunaboresha timu. Unajua dirisha dogo ni unakwenda kuiboresha timu katika kila eneo ambalo unatakiwa liongezewe nguvu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo ripoti ya benchi la ufundi imeonyesha yanakwenda kuongezewa nguvu na usajili bado utaendelea kufanyika.
Ali tujamuona Djigui Diarra.
Diarra ameshaingia na amepewa off leo sababu ametua alfajiri ya leo. Kwa maana yake kesho atajoin kwenye program ya mazoezi pamoja na yuko hapa. Nimeona propaganda nani alianzisha ule Thabiti Zakaria. Kufungwa kuna mengi, kufungwa kuna mengi ndugu zanguni. Mimi nilimuelewa Zaka, lakini Diarra ameingia alfajiri ya leo na kesho inshallah atakuwa hapa kwenye mazoezi na wenzake.
Ali mmewapiga
Taarifa za kusema kwamba haitaki Yanga sio za ukweli.
Taarifa za kufungwa Zaka hizo bana, kavurugwa siku sana, atafuta pa kutokea. Ndio maana kazungumza kadi, kazungumza penalty, kamzungumza Diarra. Wewe mtu hata hayupo kwenye mechi kamtaja. Ndio ujue kufungwa kuna majaribio mengi. Kwa hiyo watu wamuelewe Zaka na hayo matatizo akiwa anafungwa.
Ali mnawapiga watu chenga ya mwili. Tulisoma maandiko sana, Balakonte, Dumbia wanatolewa kwa mkopo, lakini mpaka leo mnajiandaa mchezo wa ligi kuu tumeona hapa uwanjani.
Kwanza unajua ukiangalia idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa kanuni ambayo tuko nayo, ni kweli Young Africans tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na kanuni ambavyo inaelekeza. Kanuni inasema tuwe na wachezaji 12, lakini sisi ukitazama tunao zaidi ya 12. Kwa hiyo wanachama huenda wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka, wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza, hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata. Nimeona amekuwa akijipa moyo akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini nyingine mpaka Europe tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo.
Kwenye michuano ya Mapinduzi tulimuona Maarufu Chake, mwendelezo wake ni upi ndani ya Young Africans?
Marouf Tchakei pia umemuona kule Zanzibar akiwa na Singida, si ndio? Ulimuona kwetu, kamuona pia na Singida. Kwa mwendelezo wake ndio huo.
Ali
Tutaendelea kumuona.
Si ulimuona Yanga? Si umemuona Singida? Huo ndio mwendelezo Marouf Tchakei.
Kwa maana rasmi sasa mliachana naye kumsajili au hamna tena mipango naye?
Taratibu za Marouf Tchakei zilikuwa zinakwenda vizuri mpaka hapo ambako hivi ni kocha au meneja wanamuita wao? Meneja, yes. Taarifa ile ikatumwa na mtendaji mkuu wa klabu yao kwamba sisi tulikuwa tumemhitaji Marouf Tchakei kwa loan ya miezi 6, lakini baadaye wakatafuta wenzetu. Unajua kitu cha kuazima tena shehe, huwezi kutamba nacho. Wakatafuta wenzetu, bwana kocha amekuja anamhitaji Marouf Tchakei arudi kwenye timu. Kwa hiyo mazungumzo yakafia pale pale na Marouf Tchakei akarudi kwenye timu yake. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri.
Lakini hakuwa na uhitaji sana kwenu.
Tulikuwa tunamhitaji ndio maana alikuja, lakini sasa hatukuwa tumemnunua, tulimtoa mkopo na terms ziliruhusu wakiwa wanamhitaji wachukue mchezaji wao. Wamechukua mchezaji wao. Kwa hiyo ni jambo la Kumtakia kila la heri Maarufu Tchakei, aendelee kuperform huko Singida Black Stars.
Ali, mimi namaliza hii ya mwisho kwangu. Kuna mambo mawili ambayo yanawatatiza sana wapinzani wenu. Jambo la kwanza, comment nyingi wanahoji mbona mnawazidi sana kwenye usajili hasa baada ya kukamilisha deal la Allan Okello. Na issue ya mwisho jasusi ni kama ulitulia hivi, lakini leo umeamka tena na jasusi.
Mwisho hiyo hiyo. Sawa. Kwanza hili la Allan Okello, ndugu zangu waandishi wa habari. Binafsi mimi nilikuwa najua kabisa watani zetu watakuwa wameumia sana. Nilikuwa najua kwamba baada ya kumsajili Allan Okello watakuwa wameumia sana, lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe, maumivu ni makali. Kwa maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao. Ni ishara kwamba sindano ya Allan Okello imegusa penyewe. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni, hata wale Vipers walizungumza hili jambo. Walisema iko timu hapa Tanzania, jina hawakuitaja. Walisema iko timu hapa Tanzania ilipeleka ofa ya kumhitaji Allan Okello, na walikuwa very strict kwamba Allan Okello anauzwa kwa hela hii, kabakisha mkataba wake miezi 6 na anauzwa kwa hela hii. Iko timu hapa ikamfata Allan Okello kuzungumza naye na ikawafata Vipers, na watu waliotumwa kumfata Allan Okello hivi karibuni waliomba mgao wa dola 200,000, kwamba tukilipa dola 200,000 na sisi tunaomba pasenti kidogo hapo.
Waliomfuata
Waliomba. Iko timu Tanzania iliomba 10% kwa Vipers ili mpate, kwamba mimi nimeenda kupambana, imetoka 200,000, ni 200,000 nikiileta hapa kosa kosa na mimi mnanipa kidogo. Hao ni watu ambao walitoka hapa Dar es Salaam Tanzania wakamfata Allan Okello Uganda. Sio mimi, ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga. Tena mbona waandishi mmeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi? Hapana. Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo wenzetu waliitoa wa hapa Tanzania. Kina nani wanajijua? Hili jiwe limekwenda gizani. Jamani, mnapozidiwa na Yanga ni kwenye 10% tu. Acheni kutuma watu wenye njaa kwenye haya madili. Tumeni watu very professional ambao wanajua interest za taasisi. Ukituma mtu mwenye njaa akafate mchezaji, ataanza kufikiria kwanza tumbo lake. Kama huyu aliyetumwa kwa Okello akaomba 10%.
Pale pale kwa viongozi wa Vipers
Vipers wakamwambia wewe ni kiongozi wewe, na watu wanakuamini wewe ni kiongozi, unakuja kufuata 10% ya hili jambo. Mlango ule pale, kimbia, sio utoe, kimbia tusikuone tena hapa. Katolewa nduki na Vipers, hujua wanafuga mambo makubwa pale kwenye kempu yao.
walitaka kuyafungulia yale,
Ilibaki kidogo afunguliwe mambo akimbizwe. Jambo la hovyo kafanya, kaenda kutia aibu pale. Kwa hiyo ukweli ambao hamtakaa muusikie ukisema ndio huu.
na hizo sio stori za jasusi za
Mengine haya ni story. Hili nalowaambia hapa ndio lenyewe. Iko timu Tanzania ilimfuata Allan Okello na waliotumwa waliomba 10%. Hapa juzi, wala sio muda mrefu, hapa juzi injinia akafika Uganda akauliza, akaambiwa wewe una shilingi ngapi? Akasema mimi nina nusu ya hiyo hela, sina kitu. Akaambiwa wewe ni mtu mwadilifu, tunakupa huyu mchezaji kwa hela hii, kwa sababu hujaomba hata 100. Kuna wenzako walikuja hapa wakaomba genchi, tushikishikishie kidogo.
Kwa hiyo uaminifu ndio umemfanya mpate Okello.
Sio waaminifu, njaa za watu zimefanya wamkosa Okello. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, mkisikia watu wanaongea kuhusu Allan Okello, waulizeni vizuri hao watu.
10%.
Mmeshaacha njaa? Mkiwa mnaendekeza njaa, hakuna mchezaji utampata. Jamani, Allan Okello hapatikani kwa 10%. Sasa huyu ni mmoja nimewapa si, lakini wako wengi. Na mimi nilipomchukua Okello, mlisikia nikiongea mimi? Nilikaa kimya, lakini nilikuwa najua tu hii sindano kuna mahala itaenda. Na alhamdulillah, maumivu tumeanza kuyasikia.
Mwenyekiti kasema nyinyi hamfanyi scouting, mnaangalia wao wanamtaka nani ndio mnapita naye.
Mwenyekiti nani? Taja watu majina bwana, kama umesikiliza usinipe maswali ambayo mimi sielewi, si ndio bwana?
Murtaza Mangungu,
Murtaza
Mwenyekiti nani? Kasema nani?
Mangungu
Murtaza Mangungu
mwenyekiti wa Simba.
kasema hamfanyi scouting, mnaangalia wao wamempoint nani, mnaenda kupita naye, mnaenda kuwaingilia kati kwenye madili yao.
kasemaje? Unajua wachezaji wazuri wanaonekana na watu wote. Ni sawa na kuwa na mwanamke mzuri mtaani, kila mtu atamuona, si ndio bwana? Sio kwamba ni mzuri anacheza mpira chumbani, anaonekana. Nani ambaye amfahamu Allan Okello? Kwa mfano, maana nimeona huyo uliyemtaja nani?
Mwenyekiti Murtaza.
Mwenyekiti wa timu wa bodi.
Kiti wa timu.
Wa Simba, sawa. Huyo uliyemtaja huyo, nimemsikia anasema kwamba Yanga hatufanyi scout nzuri.
Sasa mfanye scout. Mnasubiri wao wa point mchezaji
Sahihi. Nani katika nyie ambaye hamjui Allan Okello? Katika nyie anajulikana Allan Okello kaanza kucheza mpira akiwa mdogo miaka 16 KCCA.
mdogo.
Sijui bwana, watu wanamuona akicheza mpira Allan Okello. Kwa hiyo mchezaji mzuri hachezi mpira wapi? Chumbani, anacheza uwanjani, kila mtu anamuona. Kwa hiyo ukisikia mtu anatoa hoja hiyo, ujue huyo mtu anataka kudanganya watu kwenye kushindwa kwake kumpata huyo mchezaji. Hakuna justification nyingine zaidi ya hiyo. Allan Okello alikuwa yuko Uganda hapo, katoka KCCA, kaenda zake Ulaya, karudi zake Vipers, yuko anaonekana, kacheza CHAN, kang'aa, kacheza AFCON, kacheza vizuri. Unayemhitaji timu kuboresha, utamwacha Allan Okello? Lazima utamfuata. Kwa hiyo kama wanasema sisi tunawatumia wao kuscout, mbona hatukumchukua Kitale? Kama kweli sisi tunawatumia wao kuscout, si ndio? Mbona hatukumchukua? Mbona sisi tulifika pale Zambia tukamwacha?
Hamna shughuli.
Kamwe.
Niligundua ni mtoto wa THT yule.
Hongera kwanza kwa ubingwa, sijakuona muda mrefu tangu umechukua ubingwa.
Yeah. Yeah, shukrani sana.
Hongera sana, lakini mimi nataka nifahamu tu maswali yangu mawili. La kwanza, yuko wapi Djigui Diarra?
Nishajibu hapa kaka. Alafu sio GG Diarra.
Nilichelewa. Inategemeana na pronounce kwa taifa gani?
Na sio pronounce. Sio GG kaka. Ni Djigui Diarra.
Sawa.
GG ndo nini?
Morogoro si ndo tunakutamka?
Kubeti huko. Morogoro hapo. Huko kubeti huko. Nishajibu bwana swala la Diarra hapa, nimewaelezea wenzako ameingia alfajiri ya leo, safari ilikuwa ndefu. Unajua ametoka AFCON akaenda Mali, alafu akaenda France, alikuwa kidogo muda wa kupumzika. Kwa ameingia alfajiri leo na mwalimu akampa siku ya leo kupumzika. Kesho inshallah mje kama ratiba inatoka na train hapa pia mje. Lakini hamtaingia, mtaishia nje. Kwa mtamuona kwa nje akiwa anapita. Mtamuona Diarra. Swali la pili, alikuwa maswali mawili, au ndio hilo tu?
Swali la pili lenyewe linachanganyana, lakini tuendelee tu. Kwa sababu nimeona limechanganyana.
Issue ya jasusi hujagusa. Jasusi leo umeamka naye asubuhi sana jasusi.
Jasusi bwana amerudi, alikuwa kidogo holiday, amerudi.
Kumbe naye anaendaga holiday eh?
Hajafukuzwa kazi.
Amna we.
La pili limekuja kama limekuja la pili.
Alikuwa holiday kipindi
Nimemwona Mohamed Doumbia ambaye alikuwa anahusishwa kwenda kwa mkopo Singida Big Stars.
ambaye nyie mlikuwa mnamuhusisha.
Ndio sisi tulikuwa tunamuhusisha kutoka kwenye vyanzo ambavyo vilitudanganya.
Msitoe bwana. Mkasema Dumbi amegoma. Okay.
Sasa tumemuona hapa kwenye mazoezi.
Vyanzo visivyo na hofu ya
Kwa hiyo na mimi nikakaa nikafikiria kitu kimoja, nikaona hapa kama wachezaji wa kimataifa wanakuwa wengi sasa kama akiwa Mohamed Doumbia.
Huyu umechelewa mahojiano eh?
Alichelewa.
Nimejibu yote hapa.
Alichelewa.
Utachukua material hapa.
Atasikiliza vizuri.
Kama umejibu sawa.
Au ndo simu yako nataka tu upate.
Kama umejibu sawa.
Nimeshalijelezea hilo mwanzoni.
Ali, nimeona taarifa Ahmed Ally anasema hawezi kuwapongeza kwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, labda mpongezane wenyewe. Unadhani ni kwamba imewauma ama la?
Sasa Ahmed ndugu yangu alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake. Yaani Yanga ikae isubiri Simba waipongeze. Hapana. Sisi wala hatukuwa tunasubiri pongezi yao, na sisi tunaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu. Amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao. Si ndio bwana? Sikasema hivyo eh?
Yapo
Kombe sio kipaumbele chao, kama yapo yapo tu. Basi ndio timu. Unaona kila timu ina malengo.
Rafiki yako pengine mkikaa mkiongea malengo gani anasema?
Wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana, sasa mambo haya mimi siwezi kuyazungumza tukiwa tuko wawili. Nazungumza ambayo ameyazungumza public kama haya kusema kama kombe sio kipaumbele chao. Kwa hiyo ni ajenda kama ilivyokuwa Mbeya Kwanza, ilivyokuwa timu yetu ya wapi kule, kikosi chetu kile cha Arusha inaitwaje kile?
Kile TMA.
TMA kule. Kila mtu ana malengo yake. Kuna malengo wengine ya kubakia ligi kuu, kuna malengo wengine ya kucheza top 4, na kuna malengo ya Yanga ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Yanga anatamani timu yake ichukue ubingwa. Hakuna mwana Yanga hata mmoja timu yake iende kwa mashindano akwambie hili kombe sio kipaumbele au sisi makombe sio kipaumbele chetu. Sisi Yanga tushavuka hizo level na ndio maana tunawekeza nguvu kwenye kuchukua kila kombe inshallah.
Kwenye matano mmebakisha mawili, matatu. Msimu kufikia target yenu msimu huu.
Kwanza wewe unaruka swali. Ndugu zanguni, kwanza niseme alhamdulillah, Nchi hii toka imepata uhuru hakuna msemaji katika hizi idara za habari ambaye amebeba medali ya kila shindano Tanzania bara na visiwani ambalo timu zetu zimeshiriki. Mimi nilikuwa nimekosa kombe la Mapinduzi tu nyumbani pale. Lakini alhamdulillah juzi Abu Twalibu Msheri kaipambania heshima yangu nikapata medali yangu. Kwa hiyo nimeweka rekodi nasibu, andika hii. Msio wanyonge, andikeni. Nimeweka rekodi, msubiri nitangulie. Maana mimi naishi sana shehe. Mpaka nifike miaka 90. Mtaje mniandike. Mapema hapa yani, hakuna msemaji aliyepata medali ya kila kombe hapa Tanzania ukimuondoa ALLY Kamwe. Nyota hiyo kaka. Hiyo nyota hiyo. Mimi ndio msemaji ambaye nimepata makombe mengi zaidi katika kipindi kifupi nilichofanya kazi. Alhamdulillah. Hayupo msemaji. Wewe mbona nikatisha nikijisifia? Ali Ali. Hayupo mwingine katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania aliyepata mafanikio hayo. Ni mimi peke yangu. Jamani, msubiri miaka 90 ifike, semeni. Semeni jamani, kale katoto ambako mlisema hakawezi kazi ndio kameweka rekodi. Nyota hiyo. Nyota hiyo. Watu walisema kwamba huyu mtoto hawezi kazi, nyota hiyo. Alhamdulillah. Taondoka mimi Yanga nikiwa nimefunga hiyo rekodi na sioni kama kuna kiumbe kingine kitakuja kusogelea hilo jambo. Sioni mimi hapa karibuni. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Masanza naona anakuja kuja pale naye kaja.
Masanza akapata medali yake moja ambayo Yanga hawakushiriki. Na nilimwambia mashindano ambayo Yanga hayupo hilo ni bonanza. Sasa amekuja kucheza mashindano hapa yeye na chukuchuku. Alafu kachukua ubingwa Masanza anasema na mimi na medali nyingi. Ah, Hussein. Alikuwa bonanza lake lile. Karibu ndugu yangu. Ndio. Yeah. Sawa. Swali zuri, nilikuwa naukatisha bahati mbaya tu ndugu yangu. Kumbe una swali zuri kabisa. Tuna mechi tarehe 19 dhidi ya Mashujaa na mechi hii kanuni itachezwa hapa KMC Complex ambao ndio uwanja wa nyumbani wa Young Africans Sports Club. Baada ya hapo patakuwa pana siku moja ya recovery kutoka kwenye mechi. Mwenyezi Mungu atujalie kwa tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Semeni basi amini jamani.
Amin, amin.
Hata ili tukuliombea dua Yanga na Mashujaa mnakuwa wazito. Tunatuombea na Al Ahly kweli nyie. Tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Baada ya hapo tarehe 21 tutasafiri kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania kuelekea Misri. Mechi inachezwa Alexandria, eh? Si umeona eh? Haichezwi mjini pale Cairo, inachezwa Alexandria. Kwa hiyo tutaondoka tarehe 21 na uzuri tumepata ndege ya moja kwa moja kutoka hapa Tanzania mpaka Egypt. Kwa hiyo ni masaa kama 5 tu hivi tutakuwa tumefika, alafu tutafanya hiyo safari kidogo ya basi. Baada ya hapo tutakuwa na siku moja ya kufanya mazoezi, hiyo siku ya tarehe 21 tutakayofika, alafu tutafanya mazoezi mengine ambayo kaundu mazoezi ya mwisho tarehe 22, alafu tarehe 23 tutakwenda kucheza mechi. Kwa hiyo sisi tuko tayari na hilo jambo na ratiba yetu ndio iko hivyo. Ila kwa sasa hivi ni vyema wanayanga wakafahamu hizi mechi mbili hizi ni mechi zilizofuatana na zinaweza kuwa mechi muhimu kwenye hatima yetu ya kwenda hatua ya robo fainali. Tuwekeni nguvu pamoja, tuiombee dua timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri. Yanga sasa hivi niliwaambia wenzenu kule Zanzibar, Yanga ndo timu pekee Tanzania inayosafiri kwenda nchi ya Waarabu na Watanzania wakaomba dua kwa Mungu wajalie Yanga waende warudi salama na wapate ushindi huko. Ukaamini dua yao kweli na kwenda kusikilizwa. Lakini ziko timu nyingine zitaondoka hapa zitakwenda kwenye mataifa ya Waarabu na Watanzania wataomba tu Mungu ajalie warudi salama hao. Basi tarehe 21.
Tarehe 21.
Au ushaandika? Au uko chapu? Bado tumemaliza eh? Basi nawashukuru sana.